Naam, kinachoendelea Mashariki ya Kati mchana huu, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuanzie pale Gaza ambapo tunaambiwa kwamba UNICEF imesema kwamba kwa akali watoto 74 wameuawa Gaza wiki ya kwanza ya mwaka huu. Wanasema kwamba mfuko wa kuhudumia watoto wa Umoja wa Mataifa UNICEF umetangaza kuwa kwa akali watoto 74 wameuawa huko Gaza katika siku 7 za kwanza za mwaka huu mpya wa 2025 kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya jeshi la Israeli. Kathleen Rures, mkurugenzi mtendaji wa UNICEF, amesema kuwa zaidi ya watoto milioni 1 huko Gaza ambao hawawezi kuhimili joto la chini wanaishi katika mahema ya muda. Amesema kwamba tangu Disemba 26 mwaka jana watoto takribani 4 wamekufa kutokana na nimonia, joto la mwili kupungua pamoja na baridi. Amesema kwamba kumekuwa na tumekuwa tukionya kwa muda mrefu kabisa kwamba ukosefu wa makazi ya kutosha na ukosefu wa upatikanaji wa lishe pamoja na huduma za afya, hali mbaya ya hewa pamoja na sasa hali ya hewa ya baridi ambayo inahatarisha maisha ya watoto wote katika upande huo wa Gaza. Mkurugenzi mtendaji huyo wa UNICEF ameendelea kusema kwamba watoto, anakuambia wachanga huko Gaza, wanakabiliwa na hali ya hatari kiafya. Shirika hilo lenye mafungamano la Umoja wa Mataifa kwa mara nyingine tena limetoa wito wa kuboreshwa mara kwa mara mazingira ya usalama, ikiwa ni pamoja na kupatiwa amani pamoja na malori ya utoaji wa misaada ya kibinadamu ili wafanyakazi wa misaada waweze kufika kwa usalama jamii ambayo inazunguka na kuwahudumia. Mpenzi mtazamaji, hapo Mashariki ya Kati tunaambiwa kwamba mashambulizi ya kijeshi ya Marekani pamoja na Uingereza dhidi ya Yemen, anasema kwamba ni mfano wa wazi kabisa wa jinai. Msemaji katika Wizara ya Kigeni ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema kuwa mashambulizi ya jeshi la Marekani na Uingereza dhidi ya Yemen ni mfano wa wazi wa jinai. Msemaji huyo sambamba na kuashiria kwamba hujuma za mara kwa mara za Marekani pamoja na Uingereza dhidi ya miundombinu ya Yemen zinafanywa kwa shabaha ya kuunga mkono utawala wa Israeli na kuendeleza mauaji ya kimbali kwa Wapalestina. Ameeleza kuwa mashambulio hayo ni ukiukwaji wa wazi kabisa wa sheria za kimataifa, misingi ya hati ya Umoja wa Mataifa. Amesema ni mfano wa wazi wa jinai za kivamizi kwa mujibu wa Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ya ICC. Msemaji huyo katika Wizara ya Kigeni amesema kwamba mashambulizi mapya ya Marekani pamoja na Uingereza yamelenga miundombinu katika majimbo matatu ya Sanaa pamoja na Haimani nchini Yemen, na kueleza kuwa vitendo hivyo vya jinai haviwezi kuvuruga azma na idara thabiti kabisa ya watu mashujaa wa Yemen, na kueleza na kueneza uungwaji mkono katika mshikamano wao kwa wananchi ambao wanadhulumiwa wa Palestina. Kiongozi huyo amelani udhaifu katika Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusiana na kuendelea mauaji halaiki huko Gaza pamoja na hujuma za kijeshi ya jeshi la Marekani na Uingereza katika utawala wa Israeli katika miundombinu muhimu ya Yemen, na kueleza kuwa taasisi hiyo inashindwa kabisa wazi wazi kutekeleza majukumu yake ya kusimamisha unyama katika utawala huo wa Israeli. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Wapakistani wanane wamepandishwa kizimbani Tanzania kwa kosa la kusafirisha madawa ya kulevya. Wapakistani hao wanakuambia raia wa Pakistani wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu katika jiji la Dar es Salaam, Tanzania, wakikabiliwa na mashtaka mawili ikiwemo ni kusafirisha madawa ya kulevya. Wapakistani hao walikamatwa na madawa ya kulevya yenye uzito wa kilo 447.3. Anasema kwamba washtakiwa hao pia wamefikishwa mahakamani siku ya jana na kusomewa mashtaka yao. Washtakiwa hao wanatuhumiwa kutenda kosa Novemba 25 mwaka wa jana katika eneo la Navi lililopo Kigamboni katika wilaya ya Kigamboni, ambapo kwa pamoja wanadaiwa kusafirisha kilo 424.77 za madawa ya kulevya aina ya methmontin. Wanasema shtaka la pili pia Anakuambia ni kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin. Tukio hilo ambalo linadaiwa kutendwa Novemba 25 mwaka jana katika eneo la Kigamboni, ambapo washtakiwa hao walikuwa na dawa hizo zenye uzito wa kilo 22.53 ambazo ni heroin. Washtakiwa hao ni Mohamed Hanif mwenye umri wa miaka 50, Masdala Yusufu mwenye umri wa miaka 46, Hamtinyani Ahmedi mwenye umri wa miaka 45, Tayabu Pehiwadhi mwenye umri wa miaka 50 maarufu kama Tayebi. Pia wengine ni Chanini Machali mwenye umri wa miaka 29, Ankam Hassani mwenye umri wa miaka 39 pamoja na Shehihazi Huseni mwenye umri wa miaka 45. Hata hivyo, kabla ya kusomewa mashtaka hayo, wanasema mmoja wa washtakiwa hao alidai kuwa hawajui lugha yoyote zaidi ya lugha yao na kwamba Kiingereza hawakijui vizuri, hivyo wanaomba watafutiwe mkalimani. Kesi zao zimeahirishwa hadi Januari 22 mwaka huu. Hayo yakiwa yanaendelea nchini Tanzania, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tunaambiwa kwamba waziri wa mambo ya kigeni wa Italia kutembelea Syria leo hii hapa. Waziri wa mambo ya kigeni wa Italia Antonio Tajani leo hii Ijumaa anakwenda Syria kama hatua ya kuunga mkono mpito wa taifa hilo baada ya kuondolewa madarakani kwa kiongozi wa muda mrefu kabisa Bashar al-Assad na wanamgambo wa Kiislamu. Waziri huyo amesema kuwa ni wakati wa Ulaya kutathmini upya vikwazo dhidi ya Damascus na kuwa hali ya kisiasa imebadilika. Siku ya jana akiwa mjini Roma, ameongeza na aliongoza mkutano wa maafisa katika wizara ya mambo ya nje kutoka nchi tano: Uingereza, Ujerumani, Italy pamoja na Marekani, wakati awali akizungumza kwa njia ya simu na wenzake wa Uturuki pamoja na Saudi Arabia. Amesema kwamba lengo kuu ni kuratibu miradi baada ya kuondoka kwa Assad na kwamba Italia ipo tayari kufanya mapendekezo ya uwekezaji binafsi katika sekta ya afya kwa ajili ya watu wa Syria. Na wakati wa kikao hapo Roma ambacho waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alihudhuria, Tajani alisema kuwa ni muhimu kwamba watu wote wa Syria watambuliwe kuwa na haki sawa. Wanasema hilo ni kutokana na wasiwasi kuhusu haki za Wakristo pamoja na makundi mengine ya walio wachache chini ya utawala mpya kabisa wa kundi la HTS. Anakuambia kundi la Kiislamu ambalo kwa muda mrefu kabisa lilitajwa kwamba ni kundi la kigaidi na mataifa kama Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya. Na Irani imepongeza Lebanoni kwa kuchaguliwa rais mpya katika nchi hiyo. Imesisitiza kustawisha uhusiano. Msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani amempongeza rais mpya wa Lebanoni katika serikali ya wananchi wake pamoja na mirengo pamoja na vyama vyote kuhusika katika anga ya kisiasa ya nchi hiyo pamoja na kuchaguliwa kwa rais huyo mpya. Katika taarifa ambayo imetolewa leo hii na msemaji huyo, kuchaguliwa Jenerali Joseph Aoun ambako kumetokana na mwafaka wa makubaliano baina ya ankari ya makundi ya vyama vya kisiasa. Amesema kwamba ni mafanikio ya Lebanoni yote, na ameeleza kwamba matumaini yake kwamba kuchaguliwa kwa Aoun kutaimarisha umoja pamoja na mshikamano ndani ya Lebanoni na kurahisisha njia za maendeleo pamoja na ustawi wa nchi hiyo na kufanikiwa kushinda changamoto za matatizo yaliyopo mbele yao yakiwemo kiuchumi na kukarabati uharibifu ambao ulisababishwa na uchokozi ambao ulifanywa na jeshi la Israeli katika vita ambavyo vimesitishwa mwaka wa jana mwishoni. Jenerali Joseph Aoun alichaguliwa kuwa rais wa Lebanoni siku ya jana Alhamisi kwa kura 99 za ndio katika duru ya pili ya kura ambazo zilipigwa na wabunge. Hii ni mara ya tano katika historia ya Lebanoni kwa kamanda wa jeshi kushika wadhifa wa urais.